Hakuna kabisa Yesu.
Ribokorororobobozikirimanta rokoporokozekererimandororoboikonia.
Hakuna Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
Ninaliinua jina lako kuabudu wewe.
Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mwamba wa miamba, wewe ni Bwana wa mabwana.
Asante Yesu. Asante Jehova.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Asante Yesu. Ninakushukuru Baba. Asante Mtakatifu.
Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Baba.
Ninainua jina lako.
Hakuna Mungu kama wewe.
Asante Mtakatifu.
Wewe tu ni Mungu mkuu, wewe ni mweza wa yote, wewe ni mwenye nguvu zote, wewe ni mwenye mamlaka yote.
Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Mtakatifu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuinua Bwana, tunakupa utukufu, tunakupa heshima. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni wa kwanza na wa mwisho, wewe ni ule wa jana, leo na hata milele. Wewe haubadiliki Baba. Tunakuadhimisha Baba, tunakuinua, tunakara masovalo ribokoroboboshenia. Hebu acha vyombo tafadhali. Kila mmoja mwambie Mungu hakuna kama wewe. Kila mmoja mwambie Mungu hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mwambie tu. Hakuna Mungu kama wewe, mwambie. Ni Mungu anayeweza mambo yote. Ni Mungu mwenye nguvu zote, mwenye mweleze. Mwadhimishe Bwana, mwambie hakuna kama wewe. Rakana maloe. Mwamba rakoteria. Mwambie kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana vyombo vimezimwa, nataka useme wewe kwa maneno ya kinywa chako ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa pekee. Mungu anataka asikie sauti yako ukimwambia hakuna kama yeye, maana yeye ni muumbaji wa vyote, yeye ni mwenye nguvu zote, yeye ni mwenye mamlaka yote, yeye anatawala mbinguni na duniani. Yeye ni Ramasovaloravala rapo korokotereramakana rimboshe na mala. Inawezekana una mapito, lakini katika jina la Yesu hakuna Mungu kama Mungu wetu. Anaweza mambo yote, ana nguvu zote, anaweza kukuvusha, anaweza kukusaidia. Hebu mwadhimishe Bwana, hebu sema naye wakati huu, zungumza naye. Rakoposhana randararamakuria rikamashandararamakaya rokoporokotararamaikanya. Ninakupenda Bwana, ninakuabudu Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni wa pekee mno Bwana. Kila moyo uko wazi mbele yako. Hakuna usiyemjua mahali hapa Bwana. Hakuna siri mahali hapa Bwana. Hakuna kilichofichika mahali hapa Bwana. Kila kitu kiko wazi Jehova. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili sifa. Rabo sheterere maka. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa pekee. Tazama Baba, umetupa neema katika siku ya leo. Tuko mbele zako Mwokozi wa ajabu. Tunauliza tena uwepo wako uendelee kutuhudumia Bwana. Uwepo wako uendelee kutembea katikati yetu. Uwepo wako uendelee kufungua waliofungwa. Wezoriantara rimboshi na malai. Uwepo wako Bwana ukaonekane. Mungu wa milele, mfalme wa amani. Wakati huwa neno lako sema na kila moja. Wakati huwa neno lako zungumza na kila moyo. Wakati huwa neno lako simpite yeyote. Jifunue Bwana, jidhihirishe Mungu wangu. Utukufu na wewe, heshima zina wewe. Nami najiweka wakfu mikononi mwako Baba, nitumie tu mikononi mwako vile unataka ikawe siku ya leo, kile unataka kitendeke siku ya leo. Tunaacha mambo yote mikononi mwako, tunaacha muda huu mikononi mwako. Umesema ndani mwetu takaa, kati yetu tatembea. Bwana onekana, tembea katikati yetu, liinue jina lako katika jina la Yesu lenye kupita majina yote. Tumeomba na kuamini. Kila mwenye pumzi useme amina. Hebu simama tu alafu piga makofi mwameria ndoro makai. Pe Mungu tukufu, pe Mungu heshima, pe Mungu sifa. Yeye.
My life. Unaweza kukaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nikwambie, Mungu anakupenda. Wewe ni mtu wa thamani mno mbele za Bwana. Mawazo ya Mungu kwako ni mema, anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema, anakupenda. Wewe ni wa thamani. Unapokuwepo mahali hapa, haijalishi kwamba una mzigo wa aina gani. Nataka utambue kwamba uko mahali sahihi na Mungu anakupenda na Mungu atakuhudumia. Mungu atafanya kitu maishani mwako. Kama unaamini sema amina kubwa. Kama unaamini mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nina kichwa cha somo kinasema jiweke tayari. Jiweke tayari. Kujiweka tayari ni kujiandaa pia kwa ajili ya kuja ama ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Tutasoma Mathayo 24 mstari wa 42 na kuendelea. Anasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Mstari wa mwisho nirudie, anasema kwa sababu hiyo ninyi nawaambieni, jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwa habari ya ujio wa pili wa Bwana Yesu. Nasema jiwekeni tayari ama jiandaeni. Jiandaeni. Mara nyingi kwetu sisi wanadamu, haswa katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwa rais wetu anaenda sehemu fulani, wale wenyeji wake huwa wanajiandaa, si ndio jamani? Wanakaa tayari kwa ajili ya ujio wa mkuu wa nchi. Na kuna mambo fulani fulani huwa wanayafanya. Wataweka hata mazingira yawe safi. Au nadanganya jamani? Hivi kwa mfano mjini pale kwetu anakuja Dr. Samia, kutabaki kulivyo tu na machupa yametupwa pamezagaa uchafu, inakuwaga hivyo? Watapita viongozi wale, watahimiza usafi. Usafi utafanyika maeneo yote ili kwamba kiongozi anapokuja akute ni safi. Lakini kiukweli ni muhimu tu usafi kuwepo, si ndio jamani? Kuna nchi moja katika bara letu la Afrika Mashariki, ni nchi ambayo ina usafi wa hali ya juu. Wao unajua ni nchi ya Rwanda. Nimefika Rwanda nilishangaa. Wao kila siku ya Jumamosi ni siku ya kufanya nini? Usafi. Wanafanya usafi. Bwana Yesu atusaidie. Fanya usafi, na nchi ile ni safi sana, mpaka vijijini ni kusafi. Kusafi sana. Kiingia tutagundua hii sehemu ni sehemu ya tofauti kwa sababu ni wasafi. Bwana Yesu atusaidie. Basi ikiwa kiongozi wa nchi anakwenda mahali, hata kama ni kiongozi so wa juu, viongozi tu, kuna kuwepo na usafi. Wale watu wanajiandaa kuweka mazingira safi.
Hata wao wenyewe watakuwa safi, sivyo? Lakini pia wataandaa nyimbo za kumwimbia huyo kiongozi wa nchi anayefika mahali pale. Watatunga nyimbo za kumpongeza, za kumsifu, si ndio inakuwa hivyo eh? Au nadanganya jamani? Wangapi wanasema ni hivyo? Sema amina kubwa. Lakini pia wanaweza wakaandaa risala ya kumsomea kwamba kama kuna uhaba wa nini, kama kuna tatizo gani, watamueleza. Yaani ni vitu ambavyo wanafanya maandalizi kwamba kuna mkuu anakuja pale, kwa hivyo wanajiandaa kwa ajili ya ujio wake, wanajiweka tayari kumpokea. Bwana Yesu atakuja. Alikuja mara ya pili, mara ya kwanza akazaliwa na mwanamke Bikira Mariamu, akazaliwa kwenye holi ya kulia ng'ombe, mahali ambapo ni holi ya kulia ng'ombe, tunaweza ona ni mazingira ya chini sana, si ndio? Lakini awamu hii tunapomsubiri kwa mara ya pili, atakuja kama mfalme. Hatakuja katika hali dhaifu ya chini, atakuja kama mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakuja siku ambayo hatuijui, lakini nasema andiko tulilosoma linasema jiwekeni tayari. Na mimi nataka kuongea kwa habari ya kujiweka tayari. Haleluya. Kwa wale ambao waliwahi asubuhi, mlisikia neno zuri pia kwa mtumishi wa nani? Wa Bwana. Hebu mshangilieni Bwana wale walikuwepo asubuhi, waliowahi asubuhi. Wewe ambao hujawahi usipige makofi, si hujapata kitu. Haleluya. Mungu akubariki mwalimu, mtumishi wa Mungu. Na ninaamini kwamba kiendelea kushuka na kunyenyekea, Mungu anakwenda kukuinua sana. Kinachosababisha watu wengi wasifike juu sana ni kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa nini? Unyenyekevu. Unyenyekevu kama haupo, mtu haendi popote. Lakini mtumishi wa Mungu yuko vizuri, akiendelea kunyenyekea, ninaamini siku moja tutamsikia huko, atakuwa juu sana. Haleluya. Bwana Yesu atakuja, Biblia inasema atakuja. Lakini anapokuja, sijui niwaulize, labda nyie mna taarifa. Wangapi wamesikia kwamba Yesu anarudi? Mara nyingi umesikia Yesu anarudi. Wangapi wamesikia? Labda ndugu yangu unajua tarehe leo, tuambiane. Hebu niambie ni tarehe ngapi ambayo Yesu anarudi? Tarehe ngapi Yesu anarudi? Na ni mwezi upi na ni mwaka upi? Najua hujui, si ndio eh? Sema sijui. Sasa kama hatujui, Biblia inasema atakuja kama nani? Kama mwivi. Unajua mwizi, yule mwenye nyumba angejua kwamba mwizi anakuja, angejiandaa kukabiliana na mwizi, sivyo? Asingesubiri vitu vya nyumba ivunjwe, vitu vifanyeje? Vichukuliwe. Hata wale waizi wa kwenye mabenki jamani, wanaoiba hivi kweli kabisa, kule kunakuwa na maaskari na nini. Kama ingekuwa inafahamika usiku wa leo mwizi anakuja, kwa nini nyinyi askari, Bwana asifiwe, eti mnasemaje askari? Kweli mngeacha kabisa kwa nyie, unaacha kabisa ivunjwe kabisa, benki ivunjwe, alafu pesa ziibiwe? Inawezekana kweli? Hapana. Hata kama kungekuwa na askari wachache wangeongezwa wengine, kungekuwa na ulinzi wa hali ya juu, isingeruhusiwa aende avunje na aibe, kwa sababu inajulikana muda, inajulikana tarehe, inajulikana kila kitu. Kwa hivyo watu wangejiandaa kukabiliana. Lakini sasa hatujui tarehe, hatujui mwezi, hatujui mwaka ambao Bwana wa mabwana atakuja kulichukua kanisa lake. Hatujui. Na kwa sababu hatujui, ndiposa Biblia inasema jiwekeni tayari.
Ameongea mara kadhaa, anasema kesheni. Kesheni. Kukesha huku sio kutokulala usingizi. Kukesha huku ni kukesha kwa ndani. Leo tulikuwa tunaambiwa habari ya mtu wa nje na mtu wa wapi? Wa ndani. Kukesha kwa mtu wa ndani. Mtu wa ndani akikesha, Yesu anapokuja, haleluya, huyo mtu hatabaki, sivyo? Maana alikuwa anakesha katika roho, anakesha akimsubiria Bwana, amejiandaa. Lakini mnatuonea muda, mnatupa mdogo, lakini ngoja niseme tu hivi. Kuna wale wanawali 10 kwenye Biblia, bila shaka unawajua, sivyo? Watano walikuwa wapumbavu na wale wengine walikuwa watu gani? Werevu. Wale werevu walikesha, lakini wakiwa wamejiandaa, wanamsubiria Bwana, wako tayari tayari. Taa zao waliweka mafuta ili Bwana atakapofika huyu bwana harusi, taa zao zina mafuta. Lakini wale wapumbavu hawakujiandaa. Bwana harusi alipofika, wao ndo saa 8 za usiku wanaenda madukani. Kwa huku Arusha, kwa Dar es Salaam saa 8 za usiku kuko wazi eti? Niliona kama kuko, ni kweli eti? Nimejaribu naona kama wao hata mpaka usiku wanauza. Saa 8 za usiku pia wanauza Dar es Salaam. Lakini Arusha yetu, hata juzi nimechelewa kutoka Moshi, nimefika nakuta gari hata hamna. Na ni saa 3 na gari la kuja huku hakuna. Napita madukani, karibu maduka yote wamefunga. Sasa tutumie hiyo ya maduka yote yamefungwa. Saa 8 za usiku maduka yamefanyeje? Yamefungwa. Alafu wao sasa taa zao wanagundua hazina mafuta. Alafu hizo saa 8 za usiku wanasema waende wagongee wale wenye maduka. Wanaenda wanafuka kwanza, wamelala, maduka yamefungwa. Wanarudi, bwana harusi naye mlango amefunga. Bwana Yesu atusaidie. Jiwekeni tayari. Hatujui ni siku ipi ambayo Bwana anakuja, lakini anakuja, anakuja. Dalili tunaziona. Tunaona mambo mengi ambayo yanafanyika leo, utaona wazi kwamba ule mwisho umekaribia. Yesu anakaribia kurudi. Siku za nyuma mlisikia sana habari za ushoga, ulikuwa unazisikia sana ushoga miaka ya nyuma. Ilikuwepo sana miaka ya nyuma. Lakini sasa hivi fikiria, sasa hivi iko kwa nguvu sana, tena mbaya zaidi, mpaka na watu fulani fulani wanakubaliana na hiyo. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya nchi yetu, ya kwamba wamepinga waziwazi, wataki. Simshangilie Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Tuna nchi nzuri, tuna viongozi wazuri. Haleluya. Lakini wataendelea kuwa wazuri ukifanyeje? Ukiwaombea, si ndio jamani? Haleluya. Sasa hivi wanafanya waziwazi. Asubuhi wakati mtumishi anaongea, anasema kwamba tena na wachungaji, wako wachungaji. Na mmoja nilimuona kweli, nilimuona akijitambulisha kabisa, ameoa mwanamke mwenzake bila aibu kabisa. Eti na huyo tunamuita mchungaji, eti jamani. Sasa unasubiri nini kuona kwamba Yesu anakaribia kurudi? Anajitangaza kabisa, tena bila haya, tena bila aibu, kwamba yeye ameoa mwanamke mwenzake. Mwanaume anakuja, anafika kwa wazazi, amekuja na mwanamke mwenzake, mwanamke lakini ni mwanaume mwenzake. Tunasubiri nini kanisa? Mwambie mwenzako jiandae. Jiandae. Lakini swali ni kwamba tunajiandaaje? Tunajiandaaje kwa ujio wa Yesu Kristo mara ya pili? Biblia inasema tutamlaki wapi? Hewani. Haleluya. Awamu hii hatakuja katika mwili kama zamani, lakini awamu hii anasema tutamlaki hewani. Haleluya. Lakini ataonekana hewani.
Unajua itakuwa kama ni smaku fulani. Wale ambao wanaushirika na yeye, ile smaku itawavuta, watamlaki hewani. Wangapi wangetaka kumlaki Yesu hewani? Bwana Yesu atusaidie. Lakini issue ni nini? Ni kujiandaa. Lakini sasa tunajiandaaje? Wewe unajiandaa namna gani? Labda umekaa tu unakuja kanisani, unasubiri tu Bwana siku moja atafanyaje, atakuja, unaendelea na mambo mengine, au unajiandaaje? Mimi nimesema hivi, jambo la kwanza namna ya kujiandaa ni kujiandaa moja, kwa kuishi maisha matakatifu. Ni wakati tunajiandaa kwa ajili ya kumsubiri Bwana aje, lazima kuishi maisha matakatifu. Mwambie mwenzako maisha matakatifu. Haleluya. Hey, ninapenda sana kuongea utakatifu. Mtu mmoja aliniambia hakuna watakatifu duniani. Lakini nikisoma Zaburi ya 16 mstari wa 3 unasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Hao ninapendezwa nao. Wangapi wamesoma ile andiko? Shangilia Mungu kama ulisoma. Watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, ninapendezwa nao. Hakusema watakatifu walioko mbinguni. Walioko mbinguni wamemaliza kazi. Walioko mbinguni hakuna changamoto. Walioko mbinguni wameshinda. Lakini waliopo duniani, Bwana anasema anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Haleluya. Kwamba tunaishi duniani, dunia imejaa dhambi, lakini bado tuwe watakatifu. Tunaishi duniani, dunia ina ushoga, bado tubaki katika usafi na utakatifu. Tunaishi katika dunia ambayo imechafuka, lakini tudumu katika usafi. Haleluya. Uriandararamakuria shenterere makuri, yani hugeuzwi na mambo. Unadumu katika usafi, bado uko duniani. Unaishi na wenye dhambi, bado uko msafi. Yeah, haleluya. Wanakazi watakatifu walioko duniani, lakini Bwana akikuangalia anasikia raha. Ndio maana kuna wakati akamwangalia Ayubu akasikia raha, akasema, wewe shetani, umemwonaje mtumishi wangu Ayubu, mtu mcha Mungu aliyeepukana na uovu? Mungu anajivunia watakatifu waliopo duniani. Haleluya. Oromoshena. Yuko mtakatifu hapa? Kama yuko mtakatifu hapa, pigia Yesu makofi. Mwinue Yesu, anastahili utukufu, anastahili heshima. Watakatifu waliopo duniani. Yaani Mungu anajitamba kwa shetani. Unamuonaje mtu wangu Ayubu, mtu mcha Mungu aliyeepukana na uovu? Hebu nikuulize leo tunapokuwa hapa Beko, je, wewe na mimi ni watu ambao Mungu anaweza akajivunia akasema, akamwambia shetani, unaonaje watu wangu, watu watakatifu wanaomcha Mungu? Haleluya, haleluya. Yupo moja. Yupo moja ambaye Mungu anajiproud kwa ajili yake. Mungu anajiproud kwa ajili yake. Yupo moja. Piga makofi kama upo. Piga makofi kama upo. Watakatifu waliopo duniani. Ishu ni kujiandaa. Ishu ni kujiandaa. Kukaa maisha safi, maisha yanayompendeza Mungu. Maisha yanayompendeza Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi kuna kitu gani, haijalishi kuna changamoto zipi, haijalishi kuna majaribu yapi, lakini unadumu katika utakatifu, unadumu katika maisha safi. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako maisha safi, utakatifu. Katika Mathayo 5:8 anasema hivi, 5:8, heri wenye moyo safi, maana wao watafanyeje? Watamuona Bwana. Mwambie mwenzako heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana.
Moyo safi, maana hao watafanyeje? Watamuona Bwana. Ikiwa uko hapa na wewe ni msafi wa moyo, ni heri, maana utamuona Bwana. Hata parapanda ikipigwa utamuona. Haleluya, utamlaki hewani. Bwana Yesu asifiwe. Utamlaki wapi? Hewani. Utamlaki hewani. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 1:16 inasemaje? Petro wa kwanza 1:16. Petro wa kwanza rashokiraramandori robo shekeremantoro robo koria. Petro wa kwanza 1:16 inasema, unasoma haya roko poshentaria rimbosha. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Petro anaandika waraka huu, anauandika, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mtakatifu. Wapendwa, acha niwaambie, huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mtakatifu. Haleluya. Huyu Mungu ambaye tunasogea mbele zake kumwabudu ni Mungu mtakatifu. Na kwa sababu ni mtakatifu, kuna sharti kwamba hata mimi na wewe tunaomwabudu lazima tuwe watakatifu. Maana yake nini basi? Kama yuko mtenda dhambi mahali hapa, maana yake acha dhambi. Ni kuacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Sitaki kukufariji mpendwa ya kwamba eti pamoja na dhambi zetu tutamuona Bwana. La hasha. Watakaomuona Bwana, anasema sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana ataingia wapi? Mbinguni. Sio kila mmoja anayesema Bwana Bwana, haijalishi unaabudu wapi, lakini ishu ni maisha matakatifu. Ishu ni usafi wa moyo. Woo! Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini acha nikwambie, anakaa mahali patakatifu. Haleluya. Anakaa ndani ya moyo uliotakaswa kwa damu ya Yesu. Anakaa katika moyo uliotubu na kunyenyekea. Anakaa pale. Woo! Haleluya. Arama shekere mentaria. Oh, romo shantala la makaa. Anakaa mahali patakatifu. Ni mtakatifu. Mwambie mwenzako, Mungu wetu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Haleluya. Anakaa mahali patakatifu. Umewahi waza kwa nini wakati mwingine hata ibada ikifanywa usione Mungu anashuka kwenye maeneo fulani? Kwa nini? Kwa nini wakati mwingine hivi? Kweli nikuulize, kama hatuko watakatifu tunaweza kumwabudu Bwana na akashuka katikati yetu? Sahau hiyo. Hawezi. Yeye ni mtakatifu. Ndio maana anasema sharti tuwe watakatifu, sharti tuwe wasafi. Mimi jamani, nahubiri kama ninapiga tarumbeta, ninamaliza kazi, ninahubiri, maana yake ninapiga tarumbeta, nisije nikaulizwa siku moja kwamba sijasema. Nitasema nimekuambia, lakini damu yako itadaiwa juu yako mwenyewe. Wakati tulionao ni wa kuishi maisha matakatifu, ni wa kuishi maisha ya kuepukana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama vidada ni vizuri namna gani huko duniani, wakaka na wababa, hata kama ukiviangalia ni namba 8, hiyo namba 8 kwa nini kupeleke jehanamu? Eti nikuulize, kwa nini hiyo namba 8 kupeleke jehanamu? Kimbia kama ukoma. Hey, kuna ugonjwa watu waliogopa unaitwa ukoma, lakini kiukweli dhambi ni mbaya kuliko ukoma. Kimbia dhambi, kimbia katika jina la Yesu, kimbia dhambi. Dhambi ndio inamtenga mtu na nani? Na Mungu. Dhambi ndio inafanya hata Mungu asisikie maombi.
Ukitaka kasome Isaya 59 mstari wa kwanza, alafu atakwambia anasemaje. Anasema mkono wa Bwana sio mfupi usiweze kufanyaje? Kuokoa. Sikio lake si zito lisiweze kusikia. Mstari wa pili unasema hivi, lakini maovu yenu yamewafarikinisha ninyi na Mungu wenu, wala hataki kusikia. Mungu hataki kusikia maombi ya mwenye nani? Maombi atakayosikia ya mwenye dhambi ni maombi gani? Ya toba. Bwana Yesu atusaidie. Maombi ya toba. Ndio maana akasema moyo uliotubu na kunyenyekea hata udharau Mungu, sivyo? Mungu anawapenda watu wenye mioyo ya toba, mioyo iliyoshuka, mioyo ya toba. Toba ni nini? Toba ni kugeuka, toba ni kubadilika, kwamba nilikuwa naishi maisha ya dhambi. Maana ya kutubu sio niseme tu Baba nisamee, maana yake niachane na hiyo dhambi, maana yake nikimbie zinaa. Haleluya! Anasema kimbieni zinaa, kimbia dhambi. Ndio toba ya kweli. Toba ya kweli ni kubadilika. Toba ya kweli ni kugeuka. Oh, ranti mashana, kwamba nilikuwa naelekea hivi kwenye dhambi, sasa nigeuke, nigeuke, nimgeukie Mwokozi, nimrudie Mwokozi. Maana anasema nirudieni mimi, asema Bwana, nirudieni. Wakati huu wapendwa, tunapomngojea Bwana, tumngojee kwa kumrudia Bwana. Ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kuacha njia zetu mbaya, ni wakati wa kumkimbilia Bwana, ni wakati wa kumwambia Bwana tuna surrender kwako. Ni kweli tunatoaga sadaka zetu za pesa za vitu vingine, lakini wakati tulio nao ni wa kutoa miili yetu iwe sadaka mbele za Bwana, tuwe dhabihu mbele za Bwana. Anasema basi ndugu zangu wapendwa, na wasi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Tunajiandaaje? Tunajiandaaje? Jambo la pili mimi nimeandika hapa, tunajiandaa kwa kutenda matendo mema. Tunajiandaa kwa kuishi maisha matakatifu, lakini tunajiandaa kumsubiri Bwana. Tunajiweka tayari, tunamngojea Bwana harusi aingie wakati wowote mahali hapa. Tunajiandaa kwa kutenda matendo mema. Matendo mema. Kanisa la Mungu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kutenda matendo mema. Biblia inasema hivi, Matendo 9:36 inasemaje? Matendo 9:39, 36. Mwanamke huyu alikuwa anaitwa nani jamani? Dorcas. Alikuwa anatenda matendo mema. Hata wakati amekufa, kwa sababu ya kutenda kwake matendo mema alifufuliwa, sivyo? Walileta kanzu alizokuwa anashona, wajane walikuja wanamlilia. Bwana Yesu atusaidie. Unajua unaweza ukatenda matendo mema alafu watu wakaona hustahili hata kufa. Wakati mwingine kutotenda matendo mema inasababisha hata watu kufa mapema kabla ya siku. Unakufa kabla ya siku. Lakini unapotenda mema, halafu wajane wanasema ubarikiwe, yatima wanasema ubarikiwe, maskini wanasema ubarikiwe, wenye uhitaji wanasema ubarikiwe. Zile baraka sio hewa. Haleluya. Zile baraka wanazokubariki, wanakutamka, wanakutamkia, zile baraka sio hewa. Zile baraka zinafanya kazi. Haleluya. Dorcas amekufa.
Wajane wakasema hapana, huyu mama hastahili kufa. Ni kama wangemwambia Petro, fanya mambo mawili. Ile Petro ndio Petro, fanya mambo mawili, labda umlete mtu ambaye ana tabia kama zake, atakuwa anatushonea kama yeye, atakuwa anatuhudumia kama yeye, ama umfufue yeye afufuke, maana hastahili kufa. Wow. Huyu mama aliweka alama kubwa, ndio maana mpaka leo tunamsoma Dorkasi. Alitenda matendo mema. Haleluya. Petro kabidi aseme na Mungu. Ilibidi kifo kiairishwe kwa sababu ya matendo mema. Kornelio alikuwa anatoa sadaka nyingi, anatenda matendo mema. Yeye alikuwa hajamjua Mwokozi, lakini Mungu akasema hapana, huyu hastahili kuishi maisha yale, huyu nastahili nijidhihirishe kwake kwa namna hii. Akatumiwa mpaka malaika. Bwana Yesu tusaidie. Mbia tuma watu Yafa, kuna mtu mmoja mtengenezaji wa ngozi aje atakwambia yanayokupasa kutenda matendo mema. Ibrahimu wakati fulani malaika wanapita wanaenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Wanapita, akaona watu wanapita, kwa sababu ni mtenda mema akawakimbilia, akawaambia jamani, karibuni kwangu. Akawashurutisha, akawalazimisha, wakaingia kwake. Wamefika kwake akawachinjia, wakala wakashiba. Baadaye wasema hivi, tufiche kweli kitu tunaenda kufanya huko Sodoma na Gomora? Tufiche? Ilibidi siri wamwambie kinachoenda kutendeka ni kuteketeza Sodoma na Gomora. Akaanza kuomba, kukiwa na watu kadhaa, kukiwa na watu 50 hatutateketeza, kukiwa na watu, akafika watu 10 hatutateketeza. Kumbe katika Sodoma na Gomora hata watu 10 hawakuwepo, hata 10 tu hawakuwepo. Fadhili walizofanya ni za kumtoa Lutu na familia yake. Ile wanamtoa mke mwenyewe akageuka. Kule Misri aliambiwa nenda jiangalie usigeuke nyuma. Lakini mwanamke alikuwa amekamatwa na Sodoma na Gomora, amekamatwa na yale maasi. Wakati Lutu anaenda na watoto wake, mwanamke aligeuka nyuma. Lutu hakugeuka, aliendelea kuita sweetie, honey, uko wapi? Kimya. Akaendelea mbele, hakugeuka kwa sababu ni sweetie wake. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jikane mwenyewe, jitwike msalaba, fuata Bwana Yesu. Mama yule akawa nguzo ya chumvi mpaka leo, Biblia inasema. Lakini Lutu aliponywa pamoja na watoto wake ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyetenda mema. Ibrahimu aliwatendea mema wale malaika. Haleluya, haleluya. Tenda mema. Matendo mema. Matendo mema ni ya muhimu sana. Efeso 2:10 anasemaje? Efeso 2:10. Rasho tararamakuria. Oromoshe dararamakuria. Efeso 2:10. Rashikiririmandororomakuria. Anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Matendo mema. Wapendwa, tunapomsubiri Bwana Yesu, hebu tenda mema. Sawa wapendwa, eh? Tuache kutenda mabaya, tenda mema. Tenda mema. Tunakaa tunamngojea Bwana, hebu tenda kitu gani? Mwambie mwenzako tenda mema. Acha kutenda mabaya, tenda nini? Mema. Nyakati tulizo nazo, wakati kuna machafuko kila mahali, kuna mambo mengi duniani, dunia inatikisika, kuna vita, kuna matetemeko ya vita, kuna magonjwa yasiyo na tiba.
Wakati huu ni wakati wa kanisa kujiandaa kwa kutenda mema. Tunamsubiri Bwana tukiendelea kutenda mema. Tunaendelea kumngojea Bwana tukiendelea kutenda mema. Haleluya. Jambo jingine nimesema tunavyoendelea kumsubiri Bwana, utaandika na Tito 3:14, sawa? Hiyo andika tu Tito 3:14. Lakini tunapoendelea kumsubiri Bwana, kujiandaa kwetu, kujiweka kwetu tayari ni pamoja na kutangaza habari za Injili. Haleluya. Kutangaza Injili. Tunapomngojea Bwana Yesu, kujiandaa kwetu tunapomsubiria ni pamoja na kuendelea kuhubiri Injili ya kweli ya Yesu Kristo. Injili imechakachuliwa sana. Wako watu ambao leo wanahubiri kwa sababu ya matumbo yao. Wanahubiri si kwa sababu ya kupeleka watu mbinguni. Wala hawaambii watu acheni dhambi, wanakuambia njoo ulivyo. Na watu wanaenda kwa wingi sana. Lakini acha nikwambie, huu wakati sio njoo ulivyo, huu wakati ni wa kujiandaa. Bwana Yesu anarudi. Kwa hiyo lazima uangalie popote unakoenda, tafuta injili ya kweli. Zimechakachuliwa kweli, lakini bado watumishi wa Mungu wachache wamesimama katika kweli, wanaendelea kupiga kelele wakihubiri injili ya kweli. Haijalishi wanachukiwa, wanapigwa na mawe, lakini injili ya kweli itaendelea na hakuna atakayeizuia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unajua, kabla sijakusomea maandiko yale mengine nikwambie kitu kimoja. Rumi 1:16 inasema hivi. Rumi 1:16 anasema injili ni uweza wa Mungu. Sawa jamani? Injili, Rumi 1:16 anasema injili ni uweza wa Mungu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Injili ina uwezo ndani mwake. Injili ina nguvu ndani mwake. Injili kwa wanaoamini wanabadilika. Hata tulioko hapa siku ya leo, unajua unajipima, ukigundua kuna mambo hayaendi vizuri, unageuka, unabadilika, unakaa tayari, unamngojea Bwana. Haleluya. Unajua kila mmoja sana ujua moyo wake jamani. Kwani mimi sinajijua jamani? Kama ninatenda dhambi sinajielewa. Wewe si unajielewa maisha yako jamani? Kila mtu anajijua. Kwa hivyo injili inapokuja namna hii unajikagua. Maana injili ni uwezo wa Mungu, unaleta wokovu, ina nguvu ndani mwake, ina uwezo ndani mwake, sio maneno matupu. Haleluya! Injili inabadilisha, injili inageuza. Ndio maana hata sisi tumegeuzwa na injili ya Yesu Kristo, tumebadilishwa. Unavyoniona hapa, nilikuwa na hasira ambayo haikuwa ya kawaida. Kwa mwenye hasira sana. Ukinikosea leo mpaka miaka ijayo bado nina chuki na wewe. Lakini alivyokuja mwanaume huyu Yesu nikamkubali, akawepo maishani mwangu, nikaikubali injili, kumbe ni uweza, imenibadilisha. Unaweza kunikosea dakika hii, alafu dakika chache zijazo nimesamehe, nimeachilia. Maana yake sitaki kukosa lile lango. Sitaki kukosa lile lango. Yesu akija sijasamehe, mbinguni nitaenda kweli? Mimi sitaki Bwana. Sitaki kukosa lile lango. Mwambie mwenzako sitaki kukosa lile lango. Sitaki. Yesu anarudi, sitaki niache. Na wewe sema sitaki niache. Injili ni uweza. Ndio maana hii injili inaponya magonjwa, Ndio maana hii injili inawaokoa wenye dhambi. Haijalishi mtu amebobea kwenye dhambi mpaka akapewa jina fulani, lakini injili ni nguvu ya ajabu. Inaposhuka inaleta mageuzi na mabadiliko. Injili ilimbadilisha mtu anaitwa Sauli. Alikuwa anawatesa waumini waliomkubali Yesu, anawatesa, anawafunga. Lakini wakati amekutana na huyu mwanaume Yesu, aligeuka akawa ndio mhubiri mkubwa kuliko wengine, akawa ndio mtume aliyehubiri sana kuliko wengine. Haleluya! Injili inageuza, hata leo inafanya mageuzi, inabadilisha, inabadilisha. Wakati tunamsubiri Yesu ni muhimu. Mathayo 24:14 nasemaje? Mathayo 24:14. Nisomee tafadhali Mathayo 24:14.
Mathayo 24:14, Biblia inasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote. Sisi tumesikia habari njema ni kwa sababu kuna watu walihatarisha maisha yao, wametuletea injili. Maeneo ya Meru pale Meru, wamishonari wa kwanza waliokujaga kuleta injili waliuawa. Maeneo yale ya Meru waliuawa wamishonari wa kwanza waliokuja kuleta habari za Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini injili haikuacha kuhubiriwa. Mimi leo nikuulize swali. Wangapi wameokoka hapa na Yesu akija wanataraji kwenda mbinguni? Unataraji? Inua mkono kama unatarajia kwenda mbinguni. Kama utarajii usiinue, sawa? Lakini Mungu anakupenda, unaweza kufanya mabadiliko leo. Haleluya. Wewe nani alikuhubiria injili? Eti nani alikuhubiria injili mpaka ukaokoka? Mwalimu, Bwana asifiwe, aliyekuwa anatufundisha asubuhi. Unamkumbuka aliyekuwa hubiria mpaka ukamwamini Yesu? Be? Wazazi wako walikuhubiria injili. Bwana Yesu atusaidie. Bila shaka mpaka umemkubali Yesu, kuna mtu alikuletea habari njema za Yesu Kristo, si ndio jamani? Fanya hivi kama ni kweli. Mtu alikuhubiria habari njema za Yesu nani? Yesu Kristo. Ukaamini, ukakubali. Lakini kuulize swali, ni watu wangapi ambao wanaishi jirani zako na hujawaambia habari za Yesu Kristo? Ni watu wangapi ambao unao kazini kwako hawajaokoka na wewe uko pale, Mungu anakutegemea kama wakili wake, uko pale lakini hujawaambia habari za Yesu Kristo? Wakati mwingine tunataka watu wabadilike, watabadilikaje wasiposikia? Kanisa, wakati tunamsubiri Yesu, tunajiandaa, tunajitayarisha, tunajiweka tayari, tunamsubiri huyu mwanaume aje na mawingu tukamlaki hewani. Lakini kiukweli lazima tutangaze habari zake muda huu. Tuhubiri kote kote. Mimi ukinikuta kwamba nimeacha mji wangu, nimeacha kanisa nililolipenda, niko huko kwa wanani, Wakuria na Wanata, ni kwa sababu anasema enendeni ulimwenguni mote mkafanyeje? Mkahubiri Injili. Jumapili nilikwambia mazingira yale ukilinganisha na ninayoishi hapa ni vitu viwili tofauti, lakini nina amani zote maadamu watu wanakuja kwa Yesu. Nina amani zote maadamu watu wanamwamini Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni wangapi ambao hawajamwamini Yesu, hawajafikiwa?
Na sisi tumekaa tumerelax, tunakula zetu, tunakuja zetu kanisani, tunaabudu, tunaenda zetu nyumbani, hakuna shida. Eti hakuna shida eh? Eti si hakuna shida eti eh? Kuna shida kubwa kama hatuhubiri Injili. Siku za nyuma nakumbuka walitakaga kunishusha kwenye gari moja. Nilikuwa na maaskofu fulani. Wakati niko na wale maaskofu, nilikuwa na maaskofu hao, tumepanda gari, tukafika sehemu fulani. Unajua nilisikia moto umewaka ndani mwangu. Alafu nikajikuta ninahubiria wale makondakta. Wakaniambia wewe, nilikuwa kabinti kadogo wakati huo, wakaniambia tunakushusha kwenye gari. Nikaambia shusheni tu, hamna shida. Katikati ya pori tu, maana hiyo barabara si unajua siku za nyuma kulikuwa maporipori sana. Sikujali, nilikuwa nimesikia nimefunikwa na nguvu za Mungu, siogopi chochote. Nikawa nahubiri Injili, lakini hawakunishusha. Hata wangenishusha nisingejali. Bwana Yesu atusaidie. Wako wapi leo? Unapanda daladala pale unaenda mjini. Wako watu wasiomjua nani? Yesu. Je, umewaambia habari za Yesu? Saa ingine kabisa unapata na chance, unapataje? Mtu anaweza ongea tu unajua neno fulani, lakini hapo ndo mlango wa kuingilia umweleze habari za nani? Za Yesu Kristo. Hey, kazini kwako uko na bosi pale, milango fulani inafunguka tu, halafu wewe uko pale unaona kabisa hapa hivi mtu anakuambia nina shida, nakutana na changamoto hii, si ndio mahali pazuri pa kumhubiria habari za Yesu wako jamani? Kwamba mtu unamwambia mkuu wangu, unajua Yesu anaokoa, Yesu anaweza, unamshuhudia habari za Yesu. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini tuna relax wakati watu wengi oroshe na malaya? Hivi ujira gani tutapewa Yesu akija ikiwa hatujaleta watu kwa Yesu? Muda tulionao ni wa kuleta watu kwa Yesu. Tunamsubiri Bwana aje. Mambo mengi yanatendeka, lakini mimi na wewe. Kuna wimbo unaimbwa anasema siku zitatimia utakapoulizwa wale wa nyumba zetu na nani na majirani, utaulizwa. Iko siku utaulizwa habari ya nyumbani kwako, watu wa nyumbani kwako, utaulizwa habari za majirani kwako, maana walitamani labda kusikia, haujawaambia, hivyo hawajasikia. Bwana Yesu atusaidie. Muda tulio nao ni wa kuchangamka na Injili. Mwambie mwenzako changamka na Injili. We hata kama hujui kuongea sana, we mwambie tu jirani yangu amekutana na changamoto, twende kanisani kwetu, unajua yuko mchungaji wetu, twende tu, utaongea naye, anaweza kukusaidia. Hata kama hujui kuhubiri sana, si ndio jamani? Ukimleta si tayari atapata Injili, si tayari atakuwa mpata msaada. Watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Nikuulize, ni kweli kwamba wanapata msaada huko kwa waganga wa kienyeji? Wanapata msaada? Sasa kama tuna Yesu mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, anaweza kutatua matatizo yote, kwa nini hatuwaambii Yesu watu habari za Yesu? Kwa nini hatutangazi habari za Yesu? Kwa nini tunarizika kwamba si mimi naenda mbinguni hamna shida? Hata mbingu unaweza kuikosa ukicheza wewe. Changamka. Bwana Yesu atusaidie. Muhimu sana tunapomngojea Bwana kuishi maisha matakatifu. Sawa jamani? Ishi maisha matakatifu. Tenda mambo mazuri. Tendea watu mema. Fanya mambo mema. Hubiri Injili ya Yesu Kristo, maana hii Injili ni uweza wa Mungu, unaleta wokovu. Wewe ni kusema tu Yesu atafanya. Haleluya. Panda mbegu, kazi nyingine mwachie mwenyewe. Haleluya. Hebu simama tafadhali. Wakati umetulia tafadhali kidogo. Unajua wakati umesimama, fumba tu macho yako, jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, tafakari.
Tunajiandaa kweli kumngojea Yesu? Nimesema wewe na mimi tunajiandaaje ama tunajiwekaje tayari kumsubiri Bwana Yesu? Tunajiweka tayari kwa namna gani? Unaweza ukajipima, ukajiangalia maisha yako, unayajua kama kuna namna ambavyo maisha yako sio matakatifu, unaweza ukatengeneza leo. Ni kujipeana tu kwa Bwana na kumwambia Bwana, ni kweli unakaribia kurudi, nisingetamani uniache. Pe Yesu moyo wako. Pe Yesu moyo wako. Pengine kuna namna hutendi mema, anza leo kutenda mema. Fanya mambo mazuri. Mtu ana shida, kutana na mahitaji yake. Kutana na mahitaji ya wajane na yatima. Inawezekana hawana hata nguo, chukua nguo uwapatie. Inawezekana hawana chakula, mimi na wewe tunakula tunasaza, hebu chukua chakula wapatie. Rashi na Maloi. Tafakari, ni wangapi umewaleta kwa Yesu? Kama hakuna au kama ulileta wachache, basi hebu leo andaa moyo wako, ache uweza wa Bwana uje juu yako. Jinyenyekeze mbele za Bwana. Mwambie Bwana, niko hapa, nivike uweza. Inawezekana kabisa kwamba kwa wengine wetu Roho Mtakatifu hayupo. Na hii kazi wapendwa ya kushuhudia, hii kazi ya kuishi maisha matakatifu, kama Roho Mtakatifu hayupo ni ngumu. Kwa hivyo hebu jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nina haja na wewe. Kumbuka ni wangapi wanaishi dhambini jirani yako. Ni wangapi ambao wanaishi dhambini unafanya na wao kazi. Wewe umejizuia. Pengine ungewaambia na wangeokoka. Pengine ungewaambia wasingeendelea kwenda kwa waganga, wangejisalimisha kwa Bwana Yesu na wakapona. Biblia inasema ni furaha kubwa mwenye dhambi moja anapotubu dhambi, malango ya mbinguni yanafunguliwa kwa ajili yake. Wakati unatafakari namna hiyo, wakati unatafakari namna hiyo mbele za Bwana, tafakari namna hiyo bila kurarua tu moyo wako. Unajua, usipende kuwa katika hali ya kawaida. Kubali kurarua moyo mbele za Bwana. Anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rarua moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji leo. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Nahitaji Roho wako, nahitaji unitie nguvu ili niweze kutenda matendo mema, niweze ishi maisha matakatifu, niweze kulihubiri neno lako. Mwambie Bwana nitie nguvu. Mwambie Bwana nitie nguvu. Rashena riboshe na maloe. Zakayo, hebu mwabudu Bwana. Zakayo, mwabudu Bwana. Chukua maiki, mwabudu. Wakati Zakayo anamwabudu Bwana, jinyenyekeze tu. Kila mmoja wetu shuka mbele za Bwana. Kila mmoja wetu jinyenyekeze mbele za Bwana. Hawa ni wageni, nilikuwa nawapea nafasi kwa namna hiyo ili kwamba ingalau watuhudumie hata kama ni kidogo. Mwabudu Bwana Zakayo. Wakati anamwabudu Bwana, wakati anamwabudu Bwana, endelea kurarua tu moyo wako, wala usiogope. Mungu anakupenda. Leo ukijiachilia kwake, hata kutupa, anakupenda.
Nipo hapa Bwana, nina haja nawe, usinipite Bwana, niguse mimi, nipo hapa Bwana, nina haja nawe, usinipite Bwana, niguse mimi, nipo hapa Bwana, nina haja nawe, usinipite Bwana, niguse
Useme.
mfalme wewe, wewe ni Mungu, mfalme wewe, wewe ni Mungu mfalme.
Wakati tunaendelea kuimba na kumwabudu Bwana, ikiwa umeona moyoni mwako una haja na Bwana, sogea tu mbele. Ikiwa unajisikia una haja na Bwana, sogea mbele. Mungu anakupenda. Njoo jiachilie tu kwake, jisalimishe tu kwake.
Nainua macho yetu tukitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, ninainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya, Yesu we.
Yesu,
Baba,
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Baba, Baba,
Haleluya.
Yesu, ninainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya, Yesu we.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Yesu, ninainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya, Yesu we.
Yesu,
Baba,
nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
nikitazama Baba,
Haleluya.
Nzuri, nzuri Yesu, nzuri.
Hebu zima kila kitu alafu tulia mbele za Bwana. Zima kila kitu, tulia mbele za Bwana, tulia. Tulia mbele za Bwana. Rarua moyo wako, jiachilie mbele za Bwana. Rarua moyo wako wala sio mavazi yako. Mimina moyo wako kwa Bwana. Tunamngojea Bwana Yesu anarudi. Tunamsubiri Yesu. Mimina moyo wako kwa Bwana. Hebu anza kuzungumza na Bwana. Anza kusema na Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. Kama unapiga magoti piga. Lakini ni wakati wa kunyenyekea mbele za Bwana. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Usikubali kukaa katika hali ya kawaida wakati Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na moyo wako. Ana haja na wewe. Rarua moyo wako. Rarua moyo wako. Robo zekerere mandoria. Kila moja mimina moyo wako mbele za Bwana. Mungu anachukia tu wenye kiburi. Mungu anachukia tu wenye kiburi. Lakini wenye moyo unyenyekevu, wenye moyo unyenyekevu, Mungu hawezi kuwatupa. Mungu hawezi kuwatupa. Ndio. Peana mtoto kwa mtu utafinya. Kapeana mtoto unasonga. Ropo shekerere mandoria. Rimbo shena. Tafadhali endelea kurarua moyo. Utaishi maisha ya kawaida mpaka lini? Mungu ana haja na wewe. Fungua moyo wako. Patie Yesu maisha yako. Patie Yesu maisha yako. Jiachilie. Jitoe sadaka mbele za Bwana. Jitoe sadaka mbele za Bwana. Wakati umefika, lazima kujitoa sadaka mbele za Bwana. Rarua moyo wako, wala sio mavazi yako. Ukikataa dhambi utakufa. Ukiacha kufanya dhambi utakufa. Hebu jipeane kama sadaka. Jipeane kama dhabihu kwa Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana nakupa moyo wangu. Mwambie Bwana nakupa maisha yangu. Ropo sekeria. Romo shakarara maloria. Rimboshe. Robo shakarara maloria. Rimbo kororobo boziketera ramala. Oroko poroko zekerere mandoria. Oroko poshandala makore. Rimbora kosekatara ramala. Oropo seketera ramalari.
Rose kerere mandorie. Rimbo, kila moja omba mbele za Bwana. Omba, mwite Bwana. Omba, kuna vitu vinakuzuia, unashindwa kutenda matendo mema, unashindwa kuishi maisha matakatifu, unashindwa kumhubiri Yesu. Leo mwambie Bwana, acha kamba zikatike, acha nira iharibike, acha vifungo vikatike.
Anashuka kutuponya, anashuka kuponya majeraha, anashuka Jehova. Ropo sakantara baba baba, ropo sekenteria bobo saka, ropo kosikantara baba baba, raba baba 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 baba, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, ropo sakantarabo, ropo po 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 po, rapa pa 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 pa, rapa kosakantarabo, ropo seketerebo, ropo po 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 po, rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, ropo seketeria, ropo sakantarabo, ropo sakantarabo, ropo seketeria, ropo po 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 po, repo po po, ripa pa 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 pa, rapo sakantaria, robo seketerebo saka, riko robo sakantarabo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, nalipua hizo falme, nalipua hizo ngome, nalipua kwa jina la Yesu, nalipua hivyo vizuizi, nalipua kwa jina la Yesu, nalipua kwa moto, nalipua kwa jina la Yesu.
Ropo Rose. Kama kuna mashemasi huku wako wapi? Ropo rokota, repo porokota, ribo ropo porokota, ribo shantara makuria, ribo kororo zekiri manda, oroko porokota rarababoria, porokota rararababo, oropo porokota rarabalaria, ribo roko posakatara, oropo papa, oropo papa, oropo papa, ropo koria, rimbo raso koroba, parakarom, pikiriana, pura papa, peiri, pikarama, ropa porororobo, oropa papa papa papa, rikaramala, piga karomoshanda, rikorororobo zikararabala, rapa parararaba, rapa parakararaba, rembo borokota rarabala, ninasambaratisha, ninasambaratisha, roko porokotarara, rapa pararara, rapa papa papa, rikarararaba.
Raposaka rapapapapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninashusha moto mahali hapa, ninashusha moto mahali hapa, ninashusha moto leo, ninashusha wingu la moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ukapita, ukapita, ukapita juu yao, ukapita huo moto, ukapita huo moto, ukapita huo moto, ukapite kwa jina la Yesu.
Kororobobozikararabala, ropo porokotararama, raparakara, omba, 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 roko porokota, kila moja omba, omba, mwite Yesu, rapaporikana, kemea kila kinachokuzuia, unashindwa kuishi maisha masafi. Ropo rokotararama, rababarakadararaba, oh ropo popo popo, repo porokota, oh ropo porokota, pereketararabalo, ropo porokotararabala, rapapaраkotararabala, ropo porokota, ropo porokota,
Huo moto ninauachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Raposaka rapapapapa, kwa jina la Yesu. Moto pita, moto pita, moto pita, moto pita, pita na nguvu zako, pita na mamlaka, pita na huo moto, pita kwa jina la Yesu, pita kwa jina la Yesu, pita kwa jina la Yesu.
ropo porokotararama, ropo porokota, piria kararababo, oh ropo popo popo, eh ropo porianda, pirakorararaba, ropo parakotararara, remba barakoraraba,
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
roko poshekeria, riboza kera mandoria, perekerarabala, parakararababo, ropo popo popo, repo porokotararama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ripo kororaba, piga kila kusudi la, piga kila kazi, piga kwa jina, piga ramba rakoterarama, repo poroko, pasua kila kusudi lolote la adui, haribika, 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 kila kizuizi cha huyu dada kutenda mema kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu.
Oriabosaka karabosa kantoria raposa kantarabo ropokokoseke oriaboseke rapasakantarabo roposika rapapapapa, kwa jina la Yesu ninalipua. Robosa kantarabo roposika, katika jina la Yesu Kristo, kwa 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho, katika jina la Yesu Kristo.
Ropo porokota, rababarararara, ropo rapapororoborobaliri, ramborakadararara, ropo poroporota, rimborokodororobobozika, pereketerararaboboroballoria, piriandararamakai, rapapasakatararamakuria, arambo.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia hiyo nafsi, achia kwa damu ya Yesu, achia hiyo nafsi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu, achia nafsi, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu.
Orosakararamala, purakadarababoria, pereketeraramakuria, pereketeraramarorabala, arapapoze keremantori, pirakadarabarorabadidi, iriandararamaikana maloria, porokotom.
Nalipua kwa damu ya Yesu, nalipua kwa nalipua nguvu za mapepo, nalipua kwa jina la Yesu, nalipua kwa moto, nalipua kwa jina la Yesu. Ninalipua leo kwa jina la Yesu, ninamwachilia kwako, ninamdhabihu kwa jina la Yesu Kristo.
Mombe yule mtoto pia. Ropo seketera ramakuria, perakolorobobozika. Ombe rokopo sheketeria, purakandararamaka, orokopo sakatararamakuria, pirakandararamakuria, oropo porokotaramakaya, rapaparakataramakuria.
Rabosaka rapopopo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho, katika jina la Yesu, kila uharibifu wa adui hautasimama, hautakuwa, katika jina la Yesu Kristo.
Tawala moyo wangu, namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Amen.
Nakupa moyo wangu siku ya leo, nakupa moyo wangu, utawale. Futa jina langu kwenye kitabu cha shetani, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mtumishi wako kutoka leo katika jina Sekeria, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Roposakatarabo. Kwa jina la Yesu Kristo. Roposaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza haribika, nguvu za mapepo haribika, nguvu za kichawi haribika kwa jina la Yesu.
Piga ropo seka, omba, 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 rosekeria, piga rasa karararama, piga kila mateso, kila mateso, tweka, tweka, tweka mateso ya kila aina, magore metoria perekarararaba ropo porihana rebololobokoria perakanananamalo ropo porokota pereraba peiraka peiriman arababarararababa arababarararaba ropo porororobobo oropo porararara rababababa reborokorororobobozika rimabarakana oropo porokota raboboriandararabakuria Narazokororobobo mandoria purakandararamakuria orokoposheketarabaloria.
Navunja hiyo madhabahu, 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 navunja kwa jina la Yesu madhabahu ya kichawi, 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 ninaipomoa, ninailipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninailipua kwa moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hebu simama kama umekaa. Simama kwa miguu yako kama umekaa. Roho sheketeria. Simama kwa miguu yako kama umekaa. Kaa hapo rakata, endelea kuomba.
Arabosaka, karabosika,
Ropo, simama kwa miguu yako tafadhali. Kama umekaa simama. Rambo shakaramala.
oriabosheketerebo, ripapapakosaka, rapakosakatarabo, ropokosaka, rapokosaka.
Rimbo shena. Hebu pigana, omba maombi ya kivita. Chochote kilichokukamata, unashindwa kutenda matendo mema, unashindwa kuishi maisha masafi, unashindwa kuhubiri Injili, unashindwa kuwaambia watu habari za Yesu.
Kwa jina la Yesu ninalipua leo, ninalipua leo hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya hukumu, hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya hukumu, hiyo roho ya uzito, hiyo roho ya hukumu, kwa jina la Yesu, iliyoshikilia mioyo, iliyoshikilia mioyo, kwa jina la Yesu, leo ninailipua, leo ninailipua, leo ninailipua, leo ninailipua kwa jina la Yesu.
Hebu omba, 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 omba. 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 Rosa karamana. Omba po, omba maombi ya kivita. Omba, piga. Robo borakata, raba barakata, rimbo shaka. Ro robo bosika. Pereke tararamakuria, raba barakara, raba barakota, pereke tararamala, pigaripua, roko robo bosika, raba bararara, raba borokota, pereke tararamaka, porokatarara, toka ndani ya kanisa, toka ndani ya kanisa, toka kwa jina la Yesu.
Ewe hukumu achia, ewe uzito achia, kwa jina la Yesu. Toka ndani ya mioyo, toka kwa jina la Yesu, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu. Ninawang'oa leo, ninawalipua leo.
Roho ya mapoza ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia hiyo nafsi, achia utayari, achia mwanamke, achia mwanaume, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza, toeka ama, toeka ama, toeka ama, toeka roho ya mapoza, toeka, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakung'oa katika jina la Yesu. Toka giza, toka mapooza, toka mazoea, toka kwa jina la Yesu, toka ndani ya kanisa, toka juu ya wateule katika jina la Yesu.
Hebu wakati umesimama, nataka ujiombee. Jiombee kile kinachokupa mapoza. Unashindwa kuendelea mbele, unashindwa kuomba, unashindwa kuhubiri Injili, unashindwa kufanya mambo, unashindwa kuishi maisha matakatifu. Hebu omba, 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 omba. Orokopa, usitake kuombewa sana, omba mwenyewe. Omba, mwite Mungu, anasikia, anakupenda na kuwazia mema. Omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie niko hapa, mwambie Bwana nisaidie, nisaidie kwenye huduma, nisaidie niweze kutangaza habari zako, nisaidie Bwana, mwambie Bwana. Robo rakatira raramakuria. Oroko poroko zikere mandori. Ropa parako tararamakai. Omba rombo roko, usiwe mtazamaji. Takushangaa kama unaniangalia tu. Omba tafadhali. Wakati wengine wako busy wanaomba, usiangalie watu, omba. Mwangalie Bwana Yesu, ana majibu yako. Angalia juu, angalia juu. Mwambie Yesu, mwambie niko hapa. Mwambie Yesu niko hapa. Omba, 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 omba. Maanisha kuomba. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, usikae kimya. Katika jina la Yesu, fumbua mdomo wako, mwite Yesu. Au umeridhika kwani kukaa kwenye maisha yasiyo safi? Omba, omba, omba. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Bwana unitoe. Mwambie Bwana nifungue. Ropo rokosika. Omba, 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 omba. Rabo rakotara.
Yesu, niko hapa. Oh, niko hapa Baba, niko hapa, niko hapa Yesu, niko hapa Bwana, naomba neema yako na kutaka wewe.
Reka koporoko. Rimbo kororororosika. Rimbo kororo. Oh rakarararababa.
Oh, nisaidie, maana siwezi, siwezi bila wewe, siwezi Bwana Yesu, siwezi.
Oh rokopararara. Oh rokoparakorara. Oh rokoporokotaraраbararabale. Ribo korakararara.
Naomba neema yako, naomba uweza wako, naomba Roho wako anayeweza kunisaidia kushinda ile dhambi, kushinda mapooza, kushinda ukawaida.
Oh rapapapapa. Pe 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 pe. Rakarararababorokota. Perekatarararababara. Ropa parakata. Ropa parakarararababa. Ropa parakarararababa.
Yesu nakuomba, Yesu nakuomba, Yesu nakuomba, Jehova nakuomba.
Rapa parakarararaba. Rapa parakarararababa. Ropa parakotarara. Ropa parakotarara.
Oh, Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuomba Bwana, mimi ni muhitaji. Orebosaka, nina kiu na wewe, nina haja Bwana. Raposaka, raposika, rapopoposaka, katika jina la Yesu. Orebosaka, nipe uvuvio, nivike nguvu, nivike uwezo, nivike mamlaka, nivike Bwana.
Wakati unaendelea kuomba, ngoja nikwambie, wako maajenti wanapigana na kanisa hili hapa. Wako maajenti wanapigana na watumishi wa Mungu mahali hapa. Wako maajenti waliotumwa kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa.
Kwa jina la Yesu, tunawalipua, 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 tunawalipua kwa jina la Yesu.
Ingia kwenye ulimwengu wa roho, piga. Sadieli, kuja hapa. We Tadieli, Tadieli. Rako parokota.
Pigwa mapepo, pigwa maajenti, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa moto, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa leo, pigwa kwa jina la Yesu.
Rako. Piga, omba, piga. Omba, piga. Omba, piga. Omba. Wewe ni mtumishi wa Bwana, omba. Rako porokota rarama.
Ninawavunja vunja, ninawasambaratisha, ninawabomoa leo, ninawalipua kwa jina la Yesu.
Piga. Na hata kama yuko hapa, ripuka. Kwa jina la Yesu, pigwa. Hata kama yuko hapa, pigwa.
Pigwa enyi ajenti, pigwa enyi mapepo, pigwa enyi wachawi, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa moto, pigwa kwa jina la Yesu.
Hata kama yuko hapa, pigwa. Hata kama yuko hapa, pigwa. Oh.
Ninakulipua kwa moto, ninakuangamiza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rako poroko sika. Rimbo, omba, omba, kila omba. Rabo rako sikerimanda. Maria ndala makori.
Oh,
In the name of Jesus.
Piga kwa jina la Yesu. Hata karama sobala.
Fire in the name of Jesus.
Piga kwa jina la Yesu. Piga roho za maajenti. Piga roho za kutumwa.
Fire in the name of Jesus.
Piga ripua. Piga roko poroko zikara marora valadi.
Moto kwa jina la Yesu.
Rapa parako tarara makuria.
Napiga ufalme wa giza.
Remba
Napiga ufalme wa
ninawasha
barakara
uchawi.
moto,
maborokota. Rimba rakorara
Napiga, napiga, napiga
ninawasha moto kwenye ulimwengu wa
barareshe.
kwa damu
roho,
Woo!
ya Yesu Kristo.
Rakarararaba.
ninawasha moto juu yenu,
Woo!
Naangusha falme zao.
Rakarararaba Ropo
ninawashia moto, ninawawashia moto,
Naangusha ngome zao.
porokarararaba.
Napiga, napiga
ninawawashia moto,
Roporokora.
kwa jina la Yesu.
ninawawashia moto, tunawasha moto,
Ropoporarara. Pei kararara.
Naachilia moto.
Pei rababala.
tunawasha moto,
Naachilia moto
Pei rakororo.
tunawasha moto,
kwenye anga ya
Oh
tunawasha moto,
kiroho.
rakorara.
Naachilia moto.
tunawasha moto, tunawasha moto,
Rakoraraba.
Naachilia moto.
Rimboroko zekara.
ninawasha moto,
Oh rakararaba.
Radi ya Bwana inashuka.
ninawasha moto, ninawasha
Oh rakarara.
Radi ya Bwana inashuka.
moto, ninawasha moto,
Oh rakararaba.
Radi ya Bwana inashuka.
Oh rakorara.
ninawasha moto, ninawasha moto,
Napiga.
Pei rakararaba.
ninawasha moto, ninawasha
Napiga.
Ribo lero.
moto, ninawasha moto.
Napiga kwa jina la
Rakararabaladi. Pei
Lipuliwa leo,
Yesu.
rakararara. Oh robabara.
lipuliwa leo kwa jina la Yesu.
Oh mate mate.
Ninawawashia moto katika jina la Yesu.
Kaa mbali muombee uko.
Ninawatangazia kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Every satanic kingdom, I command you to lose in the mighty name of Jesus.
Roko poraka.
Every satanic power, I command you to lose it right now.
Ropo sekeremanda.
In the mighty name of Jesus.
Rapa parakata. Oh ropo porokota. Pirio korororoborora balani.
Natangaza kuwekwa huru kwa kila nafsi na kila roho iliyoko mahali hapa.
Rapa parakadara. Ramba barakada. Oh ropo porokota. Rimbo koro.
Natangaza kuwekwa huru kwa kila nafsi kwa jina la Yesu. My God and my Lord.
Rako poroko zikara. Ropo poroko tarara maikana. Rimba karakadara balo.
In the mighty name of Jesus.
Ropo porokota.
Naachia moto ambao umiliki
Rimba rakotararaba. Rapa parakata.
Ninawasha moto kwa jina la Yesu.
juu ya kila roho ya
Piria karara.
Oh, rabosaka,
mpinga Kristo kwa jina la Yesu Kristo.
Sambaratisha sambaratisha. Ropo porokota.
raposaka,
Rimbo rakarara.
Moto,
raposaka,
Arapa
moto wa Bwana,
rikandoria,
parakadara.
moto wa Bwana,
Ropo po po po.
raposaka,
moto wa Bwana, moto wa
Ropo po.
rapopopopo,
Bwana,
Pigo kwa jina la Yesu.
rapopopo,
moto wa Bwana unapenya, moto wa Bwana
Pigo kwa jina la Yesu. Pigo kwa jina la Yesu.
raposakatoria,
unapenya, moto wa Bwana
Pigo roho zote za majenti.
rapopopopopopo, oria popopopo, raposakatarabo, riposaka.
unapenya kwa jina la Yesu.
Riko poseka.
Sema roho za maajenti, sema roho za maajenti, pigwa leo, pigwa leo,
Rembo shekara. Roho za maajenti.
Pigwa leo,
pigwa leo,
Pigwa
pigwa leo,
pigwa leo,
leo. Pigwa
pigwa leo,
pigwa leo.
leo. Pigwa leo.
pigwa leo.
Roho za mapepo,
Roho
Roho za
roho za
za mapepo,
mapepo.
mapepo,
roho za mapepo,
Roho za mapepo.
roho za mapepo.
Roho za mapepo.
Fire, fire,
Piga.
fire,
Fire.
fire,
fire,
Fire.
fire,
fire,
Fire.
fire,
fire,
Fire.
fire,
fire,
Fire.
fire.
fire,
Fire.
Wachawi, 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 wachawi.
fire. Mighty name of Jesus. Moto,
Sema fire, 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 fire.
fire, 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 fire,
Majati, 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 majati.
Oh. Fire.
Washa, washa moto.
Oh.
moto, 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 moto kwa
Fire, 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 fire. Nguvu
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
za giza, fire. Nguvu za mapepo, fire.
Amina. Wakati umesimama namna hiyo, hebu tulia mbele za Bwana. Tutaomba kwa pamoja, omba. Tutaomba kwa pamoja. Tutapiga kwa pamoja ile roho inayotenda kazi ya kuharibu kazi ya Mungu mahali hapa, ile roho inayofuatilia watumishi wa Mungu, roho wanaachilia mpaka roho za mauti. Piga kwa jina la Yesu, omba.
Tutaenda kwa pamoja katika jina la Yesu. Kanisa lote tutafuatana na mimi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naangusha falme za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru malaika wa Bwana, malaika wa moto awafuatie mahali popote walikojificha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke juu ya madhabahu zao, madhabahu za giza zichomeke, zichomeke, zichomeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Napeleka, napeleka moto,
Napeleka, napeleka moto,
Moto,
moto, moto,
moto, moto
moto,
kwa adui zangu, kwa jina la Yesu,
kwa adui zangu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Aanze kuchomeka, waanze kuchomeka, waanze kuangamia kwa jina la Yesu.
Waanze kuchomeka, waanze kuchomeka, waanze kuangamia kwa jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu,
Oh, roko, omba sasa, omba, omba, achilia moto kwenye ulimwengu wa roho.
kwa jina la Yesu,
Omba, achilia moto, achilia moto.
Moto.
Rakororoboboziketara.
katika jina,
Ropo poroko
Fire in the name of
kwa jina la
zikararararabora.
Jesus.
Yesu, kwa jina,
Rimpa baraka darararababora.
Fire!
Oh, ropo porakata.
Fire!
Oh, ropo
katika jina,
Fire!
papara. Oh, ropo paparakatia.
Fire! In the name of Jesus.
Re pe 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 pe. Reke ramantoria.
katika jina la Yesu,
Every satanic kingdom,
Birakana na malo. Oroko
katika jina la Yesu,
I destroy you by fire.
poroko toria. Ribo pororobo bozikaria.
katika jina la Yesu,
Rimbo
Right now in the name of
katika jina la Yesu,
shanarabaloria.
Jesus.
kwa jina la
I destroy you by fire.
Orakadararababorishi. Indarakorobo bozikaramanda.
In the name of Jesus.
Rambo rakatira ramaka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Fire everywhere.
Rababoroko Oh,
kwa jina la Yesu,
Fire everywhere.
rokoposeke.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Moto kila mahali. Moto kila mahali. Kwa jina la Yesu. Randa rabosai. Randa rabosai.
Shata.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rakoposhena. Hebu wakati umetulia mbele za Bwana, ikiwa fumba macho kila moja, fumba macho yako tu. Fumba macho yako, mtafakari Mungu. Ni Mungu mweza wa yote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote. Ikiwa wewe ni dada uko mahali hapa, lakini kwa habari ya kuolewa kwako unaona kuna uzuizi, inua mkono wako tuombe na wewe. Inua mkono wako. Ikiwa upo dada ambaye uko mahali hapa, sogea tu mbele tuombe na wewe. Usiogope. Sogea tu mbele, usiogope. Kama kuna mwingine sogea tu. Unajua na saa nyingine ni maroho tu yanazuia. Dada mrembo kama huyu kwa nini asiolewe? Rashokirama. Mama Lavu uko wapi? Njooni muombe hapa. Rasokiramandoria. Hebu kila mmoja muite Bwana kwa ajili ya huyu dada.
In the name of Jesus Christ.
Rasokororoboboshekera. Ropo seketara. Njooni muombe.
Leo nakufungua katika jina la Yesu.
Roko posekeraramala.
Kutoka katika kila kifungo.
Rapasakarabarabarashi. Rimbo kororobo bosiketara.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ropo kororobo bosheketara.
Haijalishi ni kifungo gani walifunga.
Rimbo shanamalara.
Haijalishi Ni nani alinena na juu ya maisha yako?
Zekeremandoria repo sekeremandoria.
Lakini leo nafungua katika jina la Yesu Kristo.
Tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua hicho kifungo kwa jina la Yesu, tunafungua hicho kifungo kwa jina la Yesu, tunakata hiyo kamba kwa jina la Yesu, tunafungua hicho kifungo kwa jina la Yesu, tunakata hiyo kamba kwa jina la Yesu, tunafungua hicho kifungo kwa jina la Yesu.
I lose every bondage in the mighty name of Jesus. I deliver you in the mighty name of Jesus. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Njia zako zipate kunyoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Ropo sekerere mandoria rimbo shakarara marora baledi rimbo kazakarara babozere mantoria turakantala mashana makaya ora sakarara baborianda turakororo bobozikere mantoria ropo sekerere mandoria rambo shana malai.
Kifungo cha uchawi kikatike, kifungo cha mzimu kikatike kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Aliyesema hautoleka katika jina la Yesu, nafuta maneno hayo mara moja, mara moja, mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Utaoleka mchana kweupe, watu wakiona na adui yako akiona, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wakati
Kila roho za majini mahaba nazipinga, nazivunja na bomoa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hakuna uchumba utakayevunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu afungue milango yako yote katika jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie Yesu makofi, mshangilie Bwana. Mpe Yesu utukufu, mpe utime. Jamani, sisi tunakaa kijijini. Zakayo, Zakayo, Bwana asifiwe. Kule kwetu unapiga makofi hivi kweli? Hivi? Sio hivi eh? Utawafundisha kupiga makofi? Ni kanisa mama hii, lakini unaweza kutufundisha kupiga makofi hapa? Hebu piga makofi, waonyeshe tunapigaje makofi kule kijijini kwetu. Unajua sisi tunaishi vijijini. Haya, labda huko ni mjini. Kule kijijini tunapigaje makofi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani unamuonea haya Yesu? Hebu mpigie Yesu makofi. Shangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Mungu akubariki. Naomba tuombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyekuwa anatuhubiria asubuhi. Tumtamkie baraka anapoenda. Na wewe Mungu akubariki. Tunapomalizia ibada hii, acha nikwambie Jumapili ijayo njoo na rafiki yako. Mungu anakupenda, hata kama ana mateso mlete. Ana mambo yako sawa, njoo naye. Yupo Mungu aliye hai, anaweza kufanya kitu. Chadieli, muombe mtumishi wa Bwana. Amesema anataka kusafiri, Mungu amuongoze. Na ninyi kama kanisa amekuwa akituhudumia, si ndio jamani? Hebu inua mikono yako huku, tamka baraka kwa mtumishi wa Bwana. Anapoenda Mungu aende pamoja naye. Mungu akanyoshe mapito yake, vikwazo vyote mbele yake viondoke.
Angalia, ni mtoto wako Mwokozi, ni mtoto wako rimanda rabayanda raboshela manda rabokiandarianda rabosa randa rabo sherene manta kiando riamoshele manta rabosa randa kiashele mendoria manta kayentelelesai randoria moshele ndaria manta kashele mantanda roria maka yesele menshanda rabosai randa raboshe keterere bosai ramaye ketele meshekele manarobosai. Enda mbele zake Mwokozi mfalme, katika jina la Yesu. Usiku mchana akuone wewe, adui zake wakuone wewe. Randa raboshe keremenarabosai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, umesema utafungua mlango mbele yetu, wala adui hawezi kufunga. Katika jina la Yesu Kristo, na ufungua mlango wazi mbele ya mtumishi wako ambaye hakuna anayeweza funga. Randa rabosheka ya manda rabosai, mbingu na zifunguke na kunena kwa ajili yake. Randa rabosai na ribokaria nasai randa rabosheka yanda rabosai randa raboyanda rabosai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na achilia mafuta juu ya huduma yake, akapate kufanikiwa ramanta rabosai, akapate kukusikia kwa wazi riamanta rabosai. Ukinena naye asubuhi na jioni, ukinena naye wakati wote, akusikie dhahiri Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante, maana utamfanikisha Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, wote tuseme amina. Sema amen. Sema amina kubwa. Amen. Baba, katika jina la Yesu, naachilia baraka zako kwa kila mmoja atakapoondoka hapa kwenda nyumbani kwake. Nenda mbele yake Mwokozi, ninaomba baraka zako ziambatane na yeye. Naomba uwepo wako uende pamoja naye, kama vile Musa alivyoomba akisema, Bwana, kama usipoenda nasi, nasi hatutaweza kwenda. Bwana Yesu, pia nasi leo tunaomba uende pamoja nasi. Bila wewe hatuwezi. Tunakuhitaji, tunakuhitaji tukiwa nyumbani, tunakuhitaji tukiwa kazini, tunakuhitaji kila mahali Mwokozi. Naomba usimpungukie hata mmoja wetu, bali neema yako iwe juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Naomba uzidi kutupa neema ya kuwashinda adui zetu kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe Mungu upo pamoja nasi katika jina la Yesu. Atamia maisha yao, atamia watoto wao, atamia kazi zao, walinde Mwokozi kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akazidi kunena ndani ya kila moja kwa jina la Yesu Kristo. Aliye dhaifu akipiga hatua kutoka nje ya malango haya, madhaifu yote yabaki, yabaki kwako kwa jina la Yesu, maana ulikuja kwa ajili yetu ili tuwekwe huru, ili tufunguliwe kwa jina la Yesu. Na hata tukutane tena wakati mwingine kwa ibada nyingine, tukiwa wenye furaha, wenye amani, wenye ushuhuda katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi. Naomba na ninaamini, wote tuseme amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa dakika chache nitaomba wageni wote waliokuwepo leo ibadani hapa, mtabaki pale nyuma tuongee kidogo.